Bila shaka tupo katika kaunti ya Nakuru, maeneo mbalimbali tu. Nasema kama tunaye mpiga picha wangu anasema ni maeneo ya Costa Lima na maeneo ya Mena huko kote. Kwa hiyo tupo hapa kwa nia, kwa njia nzuri tu kwa mafahala ya siku ya kesho. Kumbuka sasa hivi ni saa 8 za usiku muda huu, lakini kwa kazi tu ya hapa na pale kwa ajili ya mimi mwenyewe kule nilikotoka maeneo ya Kitale mpaka hapa nashangaa usiku, lakini watu wanakula vizuri, wanasherehesha vizuri, kwa magari yanasogea sawa sawa kwa ajili ya pesa mengi ya kesho. Kwa muda nikiondoka, basi nitawapasha taarifa sahihi.
Bwana Yesu, mimi nitakutukuza. Mungu wangu, mimi nitakupa sifa. Mimi Daddy K, Bwana nitakuimbia.
CAF Media, a voice of story. Usikose kufuatilia chaneli yetu kwa taarifa za kina punde tu zinapojiri.
Bwana Yesu, mimi nitakutukuza. Mungu wangu, mimi nitakupa sifa. Mimi Daddy K, Bwana nitakuimbia. Nikijiangalia, Baba ninakushukuru. Kwani uhai Mungu, wewe umenipea bure. Maadui wangu, Bwana umenishindania. Vita vyote, Bwana umenipigania. Nikijitazama Mungu, nabaki nimeduaa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mwokozi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mkombozi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mwalimu wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mlinzi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Daktari wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Jehova uishie kivyako, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Nisi bendera yangu, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Jire mpeanaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Rafa mponyaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Shama upatikanaye, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Rohi mchungaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Eliel Mungu aliye juu, sifa ni zako, pokea sifa. Tsidkenu mwenye haki, sifa ni zako, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Jehova Shalom amani yangu, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Sabaoth Bwana wa majeshi, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Elohim mwenye nguvu, sifa ni zako, pokea sifa. El Shaddai upeanaye nguvu, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Adonai Bwana wangu, sifa ni zako, pokea sifa. El Gibor mwenye uwezo, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Elolam uishi milele, sifa ni zako, pokea sifa. Yehova Mekadesh mtakazaji, sifa ni zako, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa. Baba pokea sifa, pokea sifa.
Nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu Bwana Yesu nakusifu, nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu Mungu wangu nakusifu. Sifa zote toka moyoni ni zako, sifa zote toka kinywani ni zako. Vijana wote Jehova wanakusifu, watoto wote Bwana wanakurukia, wamama wote Mungu wanakutukuza, wazee wote Yesu wamekutambua, malaika mbinguni wanakusifu, walevi wote Jehova wanaokoka, wachawi wote Jehova wanakukiri, washerati wote Yesu wanatubu. Ndiyo sababu Jehova nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu. Pokea sifa Jehova, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa, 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 pokea sifa.
Dr. Ann Mukuna from the Nursing Council, our CEO PKH, the PCEA Church guided by the moderator of the 24th General Assembly, the PKH board and the former board members, members of the HAT, members of the faculty, healthcare professionals, distinguished guests, and most importantly, our dedicated graduands. It's my pleasure to welcome you today to our graduation ceremony as we celebrate the achievements of our outstanding healthcare students. Before I make my remarks, I would like to welcome Madam Nancy. She's the former principal and let me say the founder of the School of Nursing. So Madam Nancy, kindly come.
All protocols observed. To our graduates, I don't know what I can say. It has been a journey. I think I don't know where to begin because it has been a journey. You have done me proud, oh. Feel appreciated. I thank God for you.
Elder Grace. Yes. Kindly, she's the pioneer nurse when we people were not born. Let's shout for her.
Praise God. Amen. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ, who is my Savior. And I thank God for giving me this opportunity to be here today for this nurses' graduation ceremony. It's a privilege to me. Let me tell you, Kikuyu Hospital is where I was trained as a nurse, as an enrolled nurse in 1965 to 1968, 57 years ago. This is the beginning of what I am today and where I learned a lot of leadership qualities. Before Dr. Jeff came to the Kikuyu Hospital, there was a doctor called Dr. Sow, the only doctor around for many years. He was working 24 hours around the clock. And we used to go and follow him at night on foot because there was no other communication.
Student Esther.
Good morning. All protocols observed. Our chief guest, Madam Monica, our CEO, PKH, Mr. Jamhuri, all the other guests invited, my fellow graduates and students, good morning. Mine is not much today. I just want to, I am a storyteller, so I'm going to tell you a story from somebody, a small girl that got married at the age of 22, and when she got married into a neighborhood, there was one person, an elderly person, who was probably around 60, and every morning she would ridicule this girl as she went to throw out trash, why she got married and why she lives in that neighborhood, because for one reason or another, if I remember Madam James' class of psychology, she had not maybe negotiated her stages of Erik Erikson's theory properly. So she did ridicule that girl very much. And the girl one day was asked by that woman, when I ridicule and abuse you, why don't you ridicule me back? I want to talk about the attitude of your heart. The attitude and position of our hearts. And by position, I don't mean where the heart is located in the rib cage, the left side. Those who attended Professor Joshua's class of anatomy and physiology, it is not that position. We are the pioneer students. What can we do for them that have been left here? What I mean is, we know we started as very many students, but we are graduating as a class of 27 as nurses. But if all the others that joined with us were here today, for one reason or another, we would be more than 60.
But they are not with us because of one reason or another. Life happens to many, and probably most of them lack of school fees. So what can you do as a pioneer student here to ensure that that person that got into school finishes school because of lack of school fees? So as we graduate today, can we also remember that we have a duty to network, we have a duty to do welfare and to ensure those that get into a nursing class finish and come and serve humanity with us. And also, as the Presbyterian Church, because we are housed under the Presbyterian Church, I believe, because Reverend Kioko, you were sent by the moderator. That is the first commission of Jesus Christ. God bless you and have a nice day.
Our chief guest, Madam Monica Kang'ethe, and all protocol observed, as the head of department for the perioperative theater technology, I have the honor and pleasure to present the following 20 graduates who satisfied the examiners for the award of Diploma in Perioperative Theater Technology. I will start with 7 graduates from May 2023 class, and may they arise. I will then move on to September 2023, 13 graduates. I now humbly invite our chief guest to confer the diplomas.
By the authority vested in me by the Board of Governors, and having satisfied the school and the Board of Examiners in all subjects for which you are enrolled, trained, and examined, I confer upon you the diploma in perioperative theater technology, with all the rights, privileges, and responsibilities thereto appertaining.
You may get back to your seat. At this point, guest of honor, allow me to invite Madam Phyllis to present to you the next graduating class of healthcare assistants. Welcome, Madam Phyllis.
Distinguished guests, our chief guest, Madam Monica Kang'ethe, the Director of Nursing Services, Kiambu County, and all protocol observed. It is my great pleasure to present to you 110 students that have satisfied the Board of Examination of the PCEA Kikuyu School of Nursing for the awarding of certificates in healthcare assistance. So we start with the first cohort, which is the HCA May 2023 class. We have 5 graduates. Thank you. Our next cohort, we have the September 2023 class. Kindly stand up on your feet. In here we have, thank you. Next, we have January 2024 class. January 2024 class. Thank you. Our next cohort, we have May 2024 class. May 2024 class. That is serial number 42 to 75. And lastly, we have September 2024 class, serial 76 to 110. Thank you, Assistant. Thank you.
By the authority vested in me by the Board of Governors, and having satisfied the school and the Board of Examiners in all subjects for which you are enrolled, trained, and examined, I confer upon you the certificate in healthcare assistant with all the rights, privileges, and responsibilities thereto appertaining. Amen.
Thank you so much. At this point, wazazi, wacha sasa nikuje kwa Kiswahili kidogo. Sasa hapa ni pale sasa tunataka kutengeneza story yenye itafika ushago. Waligraduate wote, lakini huyo msichana wake ni mwerevu, ndio alipewa zawadi nyingine hapo baadaye. Sasa hapo acha tukuonyeshe mwenye alikuwa anasoma. Okay, wote walikuwa wanasoma, lakini kuna mtu alikuwa anasoma sana. Oh, mlikuwa mnasoma nyinyi wote, lakini kuna mwenye alisoma sana. Oh, alikuwa anaelewa sana. Sasa wazazi, tunataka kuwapresentia wale walielewa sana. Hapa kuna mama pale anaona anafanya hivi, ni kama ako na Mwakenya anajua mtoto wake ako na zawadi hapa. So our guest of honor, allow me at this point to invite Madam Jane to present to you those students who had exemplary performance in various disciplines. Please, Madam Jane, you may be on the dais.
Thank you once more. Congratulations to graduates. I know now you are qualified nurses, but also code of conduct is on you, isn't it? You have been told and you have been reminded. So this is another moment. All of us qualified. All of us have achieved our diplomas, our certificates, but always there is a winner. We agree. Even in our assessments, isn't it? We had those who had 90, below 60, but today there's no retake. Everybody has passed. Okay. So in Kenya Registered Community Health Nurses, September 2022, the best nurse was Judy Washuka. SHN, September 2021, and our best student was Cecilia Wangeshi. To exam. Our next cohort is KRSHN, March 2022 class. Our best student was Millie Bilha. If not around, we'll ask the class coordinator and some of the classmates to come and pick for her present. Our next cohort is Diploma in Perioperative Theatre Technology, and our best student was Mary Wanjiku Ngotho. And I'm requesting the DNS PKH to come and present the award. September 2023, fourth students, our best student was Derek Macharia Kariuki. And I'm requesting the chair board to come and give the reward. In Healthcare Assistant, May 2023 class.
Our best student was Eda Wangari Wachira. And I'm requesting our chief guest to give her the reward. 3. Best student was Maggie Wanja. And I'm requesting Elder Grace to come and present the reward. Class. The best student was Abigail Wanjiru. And I'm requesting our sponsor, CEO Kenista, to come and present the reward.
And that is how I made it through. I made it through. I believe you also have your own testimony. Over took it over, and that is how.
Our next class is May 2024. Best student, Jacqueline Wangoi Mwangi. September 2024 class. Best student, Veronica Ngendo Kinyanjui. Had pilot class and non-pilot class, they understand themselves. So the non-pilot class, we have Charity Njoki Kakambia. And this one, I'm requesting the hospital chaplain to come and present the reward. Okay, thank you all. Next, we would like to award a very special person in our midst, our chief guest, and I will request the board chairman, Elder Gershon, to come and present the reward. Anytime. Next, we want to do our normal thing as nurses. We want to pledge to people around us who are seated in the midst, who are not nurses. We want to light a candle because, as you know, from today, we have released you to the world. Go there as a light. Don't go where there is light, then you bring darkness.
As you have heard from our chief guest, let's speak to our patients. Let's give them hope. Let's give them that light that we are receiving today. So kindly, all nurses present, may you stand up as we want to say our pledge and light the candles as we said our founder, Madam Florence Nightingale. All nurses, kindly.
This is a long-standing tradition in the nursing profession, and I do not want to go back to history because it was very well elaborated by one of the speakers. And so today, as we stand here to recite so let us go through the pledge. You are going to repeat after me. When I say I, you are going to repeat your full name, and then you repeat the rest after me. I
Hey, yo, Tribidayo, Daddy K.
do solemnly swear before the Almighty God
I say jamaa, ndio tumegundua kuwa Yesu Christ ndio switi anayebamba bamba kula ngoma, yeah.
and in the presence of this assembly to observe the code of ethics and conduct of nurses in Kenya.
Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi.
I shall faithfully practice my profession in accordance with the laid down rules and regulations.
Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, niwe switi. Waruma Yesu kecha musibala sino, kafwa khumusalaba kachukha kamafuki, mambi fwesi kakhurusia musilima, mala lelo niye okhukhosela oli etala khwenya khubona ebweni sakhukwa ata niye khutila mundu noli enjeko khulekhe bwifwi mala khulekhe liloko khuwambe bangeli mala khusome likhuwa. Niye switi, Yesu niye switi, niye switi, switi, niye switi, Yesu niye switi, niye switi, switi, niye switi, Yesu niye switi, niye switi, switi. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, niwe switi. Jesus is the name that is still on the game. For if it will stand to become very fame. Today be tomorrow shall never be ashamed. And together in he we shall avoid that blame. Lift your hands and give deep praise. Let your life in whoever raise. Day and night his name people says, for the only one the all people read every day. To devil never go, 'cause he's a liar. If you try get a go. My you wanna meet fire to the ways of the Lord. Develop your desire day and night. Remain to Messiah, 'cause ukimuwacha yeah utapatwa na disaster, lakini ukimpata utapata pia pasta. Maisha yako mami yatakuwa very faster, na pia utakuwa umeturuka disaster. Niye switi, Yesu niye switi, niye switi, switi, niye switi, Yesu niye switi, niye switi, switi, niye switi, Yesu niye switi, niye switi, switi. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Wele nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, ewe niwe switi. Nyasaye nakhusima, nakhusima, lundi nakhuyanza, niwe switi. Unatupenda, unatujali kweli Baba, wewe ni switi na ubadiliki.
It's good to see doctors, nurses, and everyone happy. Hata akikwambia kudunge sindano saa hizi, hata ukiwa wewe mgonjwa unakubali, si ndio?
Yeah, they are just so happy. And we are also very, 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 very happy. We want to say congratulations once again and once again, because we are proud of you. You have really made us proud at Presbyterian Church of East Africa, and particularly the Kikuyu School of Nursing. And I want to thank all of you who have come. You are very important to us. Wewe umekuja kuhudhuria hii graduation. Mungu akubariki. Tunakupenda na tuko na furaha kwa sababu ulikuja. Thank you that you came. May God bless you. And we want to thank God. From beginning to the end is God. If it were not for God, we could not be here. It's God who reignited the vision for this school, for this college. And to make it more wonderful, God reignited the vision when the whole world was experiencing darkness during the COVID time. So the beginning of this college is God, and we continue with God. So thank you, God, for how far you have brought us up to this moment and how far you are going to take us, not only as a church, not only as these families represented, but also the School of Nursing. We also want to thank our chief guest, Madam Monica Kang'ethe, Director of Nursing Services, Kiambu County. Thank you for gracing this event. We are excited, despite that you have busy schedule, you saw it fit to be with us today. May God bless you and take our greetings when you go back. We also want to thank Madam Ann Mukuna, the CEO, Nursing Council of Kenya. Thank you for coming to grace this occasion. It's a little, your presence made a difference, and God bless you. We also want to thank the Office of the General Assembly. Everything that happens within the Presbyterian Church is sanctioned by the Office of the General Assembly, and we are thankful that whatever is going on here and today, they are aware and they are actually people who initiate all that. And we also want to thank the Health Services Board. We have a national board, which is Health Services Board, and is the one that looks at all the hospitals. And in particular, we have the very Reverend Jesse Kamau as the chairman. We also have our DSG, John Bai, as the secretary, who is currently right now having a graduation in Nakuru. We want to thank the Health Services Board, and I believe they also have members of Health Services Board who are here. That you can stand up. Yeah, he is one of them. I'm also one of them, and we thank God for that. We also want to thank the PCEA Kikuyu Hospital Board. You are the one who usually do the day-to-day learning of everything within the Kikuyu Hospital and the institution. God bless you for the good work you are doing. We also want to thank the faculty, the teachers who have been equipping these graduates. They are well sharpened, and I believe we are going to do the work both here and also internationally, because our college prepares people, their graduates, to serve internationally. So we are happy out because of that. We also want to thank the graduating students as well as continuing students. God bless you, and keep on keeping on. We want to thank you, the parents and the guardians. You have made it possible all through paying school fees, taking care of the students, and even today you are here to ensure that they complete the journey with you. We also want to thank the PCEA Kikuyu Hospital, the Kikuyu Presbytery. Thank you for that.
For taking care of this area, because this institution falls under the directorate under the oversight of Kikuyu Presbytery. We appreciate all of you. Finally, our prayer, we pray that Lord grant you safe journeys to your places where you are going, to your homes. And also, we want to wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year. Merry Christmas! Merry Christmas! Yeah, we want to wish you a Merry Christmas and prosperous New Year 2026. Year full of grace, where God is going to use you for His glory and for His honor. We want to have the national anthem. National anthem.
Bwana Yesu, mimi nitakutukuza. Mungu wangu, mimi nitakupa sifa. Mimi Daddy K, Bwana nitakuimbia. Nikijiangalia, Baba ninakushukuru. Kwani uhai Mungu, wewe umenipea bure. Maadui wangu, Bwana umenishindania. Vita vyote Bwana umenipigania. Nikijitazama Mungu, nabaki nimeduaa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mwokozi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mkombozi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mwalimu wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mlinzi wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Daktari wangu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Jehova uishie kivyako, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Nisi bendera yangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Jire mpeanaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Rafa mponyaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Shama upatikanaye, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Rohi mchungaji wangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Eliel Mungu aliye juu, sifa ni zako, pokea sifa. Tsidkenu mwenye haki, sifa ni zako, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa. Jehova Shalom amani yangu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Sabaoth Bwana wa majeshi, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Elohim mwenye nguvu, sifa ni zako, pokea sifa. El Shaddai upeanaye nguvu, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Adonai Bwana wangu, sifa ni zako, pokea sifa. El Gibor mwenye uwezo, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Elolam uishi milele, sifa ni zako, pokea sifa. Jehova Mekadesh mtakazaji, sifa ni zako, pokea sifa. Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa, Yesu pokea sifa, pokea sifa, Baba pokea sifa, pokea sifa.
Nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu Bwana Yesu, nakusifu, nitakusifu, nitakusifu, nitakusifu Mungu wangu, nakusifu. Sifa zote toka moyoni ni zako, sifa zote toka kinywani ni zako. Vijana wote Jehova wanakusifu, watoto wote Bwana wanakurukia, wamama wote Mungu wanakutukuza, wazee wote Yesu wamekutambua, malaika mbinguni wanakusifu, walevi wote
Pokea sifa, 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 pokea sifa.
Safi tu. Kwa hivyo wanasema kwamba unapokuwa mtoto saizi kuna ukubwa baadaye, na hapa tupo kingani tu katika makuzi ya mwenzetu mwanachama CORD ama chama cha Men of Power hapa tu Trans Nzoia, maeneo ya Kiminini. Kwa hivyo hapa tumetua katika gatuzi jingine la Nairobi. Bila shaka na wakuu wetu hapa, mkubwa hasa huyu hapa, bila shaka kwa sababu siku ya leo ni siku yake rasmi. Kwa hivyo hapa kwa kazi tu ama kwa kufupishia haya, kama wanachama CORD ama Men of Power hawa, bila shaka wamesema kwamba lazima pia watoe kitu kidogo, japo kidogo, lakini ni kikubwa kwa mwingine, kwa mimi na hata wewe mtazamaji hapo ulipo. Kwa hivyo kikosi cha hapa nilitaka tu kupasha tu mtu wa kwanza ama wanachama wetu akiwemo kuna mwenzangu hapa anaitwa kwa jina moja ama mbili ama tatu unavyotaka tu. Anaitwa nani?
Amos Amos Omalwa.
Anaitwa nani? Bila shaka ni Amos Wanjala. Alafu wa pili yupo pembeni, sijamuona lakini nafikiri yupo tu. Oh, ni mpiga picha kumbe. Alafu mwingine bosi huyu bila shaka ana uwezo wa kutaja majina yake matano ama 10 ikiwezekana.
Hakika kabisa, majina yangu rasmi ni Wafula Humphrey, ikiwa mzazie Mafala Osikali ambaye ni Sheila.
Bila shaka. Safi tu. Alafu wa mwisho huyu ni mkuu kivyake tu kwa sababu ni katibu maarufu chairman wa chama hicho, na ukipembeza pembezoni unamuona vizuri, lakini zaidi ya pale hata ama nitasisitizia ya zaidi ya hapo na hapo, lakini yote ya yote bila shaka kuna kakitu kidogo, takriban shilingi 3,500 na migongoni hapa, bila shaka naweza kuchukua, na kabla ya kumpa mwenyewe ambaye yuko hapa anaitwa Shelina. Oh, Sheila bila shaka. Kwa ningependa kumpa tu moto bwana chairman, tafadhali kwa heshima hiyo hiyo sema neno moja alafu tufungize kazi katika siku ya leo.
Okay, asante. Kwa majina najulikana kama Kelvin Simiyu. Vile mmeambiwa mimi ndio chairman wa chama cha wanaume. Ningependa tu kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya siku ya Sheila. Ningependa tu kumwambia ya kwamba aweze kutia bidii, huu ndio mwanzo, amefanya vizuri, na katika ule msingi tunajua ya kwamba atafanya mengi mazuri ambayo kwa njia moja au nyingine ataweza kutusaidia sisi kama jamii. Wanaume ama wana Men's Fellowship kwa niaba yao wote walitoa kitu kidogo ambacho tunajua kwa njia moja au nyingine pia kitaweza kumsaidia yule mahafala ambaye ni Saidi Daktari. Tunashukuru Mungu, na kwa uwezo wa Bwana ndaweza kufanya nini kumkabidhi cheti hichi ama fedha hizi. Tunaomba tu Mungu kazi ambayo iweza kuifanya iwe kazi nzuri. Asante sana wanachama wote.
Makofi tafadhali, makofi.
Mimi kwa majina ni Leonard Wanjala, nimetoka maeneo ya Nairobi. Nimekuja kwa niaba ya mtoto wa shemeji wetu, tumeingia kwa maeneo ya Nairobi hii. Hafla imekuwa mzuri, tumeanza mzuri, tumemaliza mzuri. Najua mambo yanayoendelea yatakuwa mzuri, mambo mbele ya ile ambayo anatarajia. Na leo tunaona siku ya leo imekuwa mzuri sana, tulianza vizuri, tumemaliza vizuri. Tunataka kuanza safari tena ya kurudi nyumbani. Ni hayo tu.
Mimi ndio mjomba Sheila mwenyewe ambaye nimemwakilisha wajomba wote, ili tumefurahia kwa upande wake ambapo ameng'ang'ana, ameshinda Taji ambalo tulikuwa tunatarajia. Mimi matarajio yangu ni kwamba haya yale amefanya, tuanze kuona baadaye matunda, tutaifurahia sana. Asante.
Bila shaka mimi ni mamake Sheila Wafula Naswa. Tumeweza kutua hapa maeneo ya Nairobi ni kwa ajili ya mafanikio yake, kwa ajili ya masomo yake ya nursing. Kwa hivyo nataka kushukuru Mungu kwa umbali ambao ameweza kumtoa. Imekuwa ngumu sana, lakini Mungu ameweza kuitekeleza. Kwa hivyo nasema asante sana kwa wote ambao waliweza kunisaidia kwa ajili ya kifedha, kimawazo na hata hivyo tukaweza kufanikisha hii safari, maana haikuwa rahisi vile. Sheila, nasema ya kwamba huu ndio mwanzo tu, si mwisho. Uendelee hivyo na uende zaidi, na Mungu akaweza kulinda na akakubariki, ili maisha yako pia Mungu akaweze kuweka mkono. Na bila shaka sitasahau kanisa langu la Township kwa mkono ambao mliweza kunisaidia, Men's Fellowship mliweza kusaidia. Nasema tu asante, pamoja na wazazi wangu na jamii yangu yote, nasema tu asante kwa ajili ya kunisaidia kwa ajili ya masomo ya Sheila kukamilika. Mungu
Kwa majina najulikana kama Kelvin Simiyu, nikiwa mwanachama wa nikiwa chairman wa Men's Fellowship kutoka kikao cha Kiminini Township. Tumekuja siku ya leo mahali hapa kwa ajili ya graduation ya Sheila Naswa ambaye ni mtoto wa ndugu Humphrey. Imeweza kuwa ni siku ya kufana kulingana nami, ni kwa sababu maelekezo yamekuwa maelekezo mazuri. Jambo ambalo ningependa kumwambia Sheila ni kwamba ameweza kufanya vizuri na atilie pale, nadhani ataweza kufanya mambo mengi mazuri sana. Ningependa tu kumwambia aweze kutia fora na ataweza kufanya vizuri zaidi. Nadhani huu ni mwanzo tu, na katika ule ujuzi ambao umeupata katika ile taaluma ya udaktari, na nadhani ataweza kusaidia hata jamii na atakuwa kwa manufaa sana. Kama chama cha wanaume pia tumeweza kutembea na kitu kidogo ambacho tumeweza tulisema tu chip in ili tuweze kusimama naye. Nadhani fungu lile tutampa. Jambo la mwisho nikimaliza, ningependa tu kutoa shukrani zangu za dhati. Safari yetu kutoka kule Trans Nzoia Kiminini mpaka mahali hapa ambapo ni Nairobi imeweza kuwa ni siku njema. Wacha tu Mungu wa amani aweze kuwabariki. Asante.
Video.
Kwa majina najulikana kama Caroline Mbogo. Natokea maeneo ya Ngong kuja hapa Kikuyu ili kujumuika na rafiki yangu Sheila katika siku yake ya kufana. Siku imekuwa siku ya furaha, siku ya muhimu kwake. Kile ningependa kumuhimiza ni ile ujuzi ambao ameupata siku ya leo akaweze kuutumikia, na pia namwish congratulations siku ya leo na hata milele. Asante.
Bila shaka ninayo furaha kuu sana kwa siku ambayo imekuwa siku ya mafanisi. Ndoto yangu inaendelea ikitimia kwa ajili ya bidii ya mtoto wangu, ameweza kufanya vizuri kwa ajili ya kuweza kuitimiza ndoto yake. Bila shaka nataka kushukuru wakwe wangu pamoja na chama, bila shaka bila kusahau kanisa ambayo imeweza kusimama nami kwa safari ndefu ambayo imeweza kuwa kwa ajili ya kufanikisha mafanisi ya msichana wangu ambaye ndio mtoto wetu wa kwanza ambaye anatuangazia tukaweze kuona mwanga. Hata hivyo nakwambia mtoto wangu, huu ni mwanzo, weka bidii na maisha yataenda vyema ikiwa utazingatia taaluma uliyoichukua na uifanye pasipo kupakua wala kuchagua, na Mungu wa amani akubariki. Utaanza majina yako usisahau, unajua unaenda pasipo majina.
Okay, kwa majina ni Sheila Naswa, kutokea Trans Nzoia. Nashukuru wazazi wangu, jamii.
Tuendelee tu.
Okay, kwa majina ni Sheila Wafula kutokea Trans Nzoia. Nataka kuchukua fursa hii kushukuru wazazi wangu, jamii, Kanisa na marafiki wote kwa ujumla kwa kuifanya siku hii ifanane jinsi ilivyofanyika. Nawashukuru sana kwa msaada wenu. Mungu aendelee kuwalinda na pia nawashukuru kwa kuchagua na kubarikiwa.
Welcome to Kaka Fred Media, a voice of story. Kindly watch, subscribe, like, comment and share.
CAF Media, a voice of story. Wasiliana nasi kwenye YouTube, Facebook, TikTok, Instagram na Twitter ndani ya chaneli ya CAF Media.